Unajua Saba, wenyewe Waswahili wanakwambia ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Pia kuna methali methali nyingi na misemo misemo ni mingi sana, lakini cha ajabu na cha kushangaza zaidi kwamba hii ya leo naona ilikuwa kama surprise yani, sababu huwa ukihitaji kuzungumza na mimi, kuongea na mimi chochote, huwa unanitext, unanipigia simu, lakini hii ya sasa hivi imekuwa sijui nizungumzeje ili nieleweke, yaani imekuwa special sana mpaka umetuma barua. Sijui kuna kitu gani kikubwa ambacho kimekusukuma leo mpaka unitumie mimi barua ya kuonana na mimi, wakati mimi mwenyewe hata ninapokuwa nakumisi, ninapokuwa nahitaji kukuona, huwa nakupigia simu, nakutumia message, tunaonana. Lakini ya leo nahisi ni kubwa kuliko, sijui kuna kitu gani. Kwa hiyo ningeomba uniweke wazi, kwa sababu kuna sehemu naelekea. Nataka tuongee haraka haraka ili
Sabra, cha kwanza nashukuru kuielewa barua yangu. Nashukuru kwa kuja. Sabra, muda mrefu sana nimekuwa na kitu ndani ya moyo wangu kizito, lakini leo nahitaji kukitoa. Sabra, nimechoka kuumia, nimechoka kulia kwa sababu ya mtu ambaye nampenda, ingali kila siku nakutana naye. Mara kadhaa ulipokuwa unaniambia, unaniuliza, Saba, hivi unanipenda? Mara kadhaa ulipokuwa unaniuliza, Saba, hivi unanipenda? Nilikuwa nakuuliza pia, nani kakwambia nakupenda? Lakini baada ya hapo, kila nilipokuwa narudi nyumbani, nilikuwa nalia mwenyewe na kujilaumu na kujipiga. Kwa nini sikukwambia ukweli? Kwa nini sikukubali? Ila leo siko tayari kuendelea kukaa kimya tena. Sabra, kwa majina yote ya dunia na mbingu nakuapia, nakupenda ise. Sabra, nina hisia na wewe. Sabra, moyo wangu, akili yangu, vyote vinashindwa kukuepuka. I love you. Sabra, I love you so much. Na hakuna mwanamke yote anayempenda zaidi yako. Nakupenda zaidi ya neno nakupenda linavyomaanisha. Tafadhali, naomba uwe wangu.
okay. Mimi nimeshakuelewa, nimekuelewa sana. Alafu ukiangalia mimi mtu mzima na akili zangu timamu. Pia nikiangalia macho yako kuna kitu yanaashiria sana.
Sabra,
Una haki ya kuzungumza hisia zako kwangu, pia una haki ya kupendwa. Nisikuchoshe sana, kuna sehemu naelekea, ila nitakaporudi nitakutafuta.
sasa mbona unaondoka uniambie chochote? Ndo umenikubalia au?
Jamani, mbona una furaha sana?
Yaani mama, swala sio furaha. Hii ndio ile ukisikia Anachukua, anaweka.
Hiyo si ya Mondi hiyo.
Ya Mondi. Hiyo mie Mondi katoka wapi? Mama, nina habari njema ambayo nikikwambia hapa hapatoshi. Mwanao nimepata jiko. Saba nataka kuoa.
Kweli mwanangu?
Sasa mimi na mambo ya mchezo mchezo, nikutanie ili nipate nini? Nigundue kipi? Sasa yale masuala yako yale ya kilio sio Saba mwanangu ushakuwa sasa hivi, unatakiwa ulete jiko nyumbani. Sileti jiko tu peke yake. Naita mpaka kuni hapa.
Asante.
Kinapikwa kabisa. Au unaniambiaje sisteri?
Ndio hivyo hivyo.
Hivyo. Jipange mama.
Sasa mwanangu, napanga masuala ya shughuli. Nataka ngoma kutoka kijijini kwetu.
Mama, mambo ya ngoma mpaka lini? Sasa kuna harusi yangu mangoma ngoma yanafuata nini? Mimi sio tayari kwa mambo ya ngoma kwenye harusi. Au mambo ya kizamani hapa mjini bwana, mambo ya ngoma ya nini mama?
Basi kama hivyo sherehe basi.
Sasa mama, sikiza, tunaenda wapi? Yeye kwa mtania bwana, wewe hujui utani. Tunahitaji mambo ya ngoma na ndio asili yetu.
Aha, hapo sawa.
Eh? Ah. Au unaambiaje sister? Ngoma kwanza, vitu vingine baadaye. Lazima mtoto aelewe kwamba sisi tuna mila na tamaduni zetu. Tusimiliki hapa mashimo na nini. Yaani tutavuruga haijawahi kutokea.
Ndio, na mimi ndio nachotaka.
Jipange.
Haya.
Sasa sikiliza. Mimi naondoka zangu. Mnataka mpike nini hapa?
Ugali.
Mpike ugali.
Ndio.
Nenda kuchukua mchele na hela yangu ya saluni.
Wewe.
Mjomba, hivi vitu unavyoviona wewe humu ndani, mashamba, magari, mali zote ambazo anasimamia mama yako leo hii ni kwa sababu alikuwa na mwanaume bora. Alitafuta mwanaume bora na ndio maana leo ana mali hizi zote unazoziona wewe ndani. Sasa sijui leo utanishawishi nini mimi au utanielezea nini mimi nikuelewe kwa nini hutaki kuolewa.
Kama mama, hujaelewa chochote nyingine.
Jibu mjomba wako alichokuuliza.
Yaani mjomba ni hivi. Swala la kwanza kunifanya mimi nisiwe tayari kuolewa kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza nimezoea kukaa hapa nyumbani. Yaani nafurahi sana nikiwa katika mazingira ya hapa hapa nyumbani. Sitaki kwenda mbali na mama yangu, sitaki kwenda mbali na kaka zangu. Hilo moja. Lakini la pili ndio muhimu sana kuliko yote, kwamba mimi sasa hivi tayari niko tayari na mpenzi wangu na mtu ambaye ananipenda, nampenda na nampenda naye. Kwa hiyo huyo mwanaume ambaye nyinyi mnamtaka mimi anioe, mimi siko tayari.
Mwanaume wako ambaye anakupenda. Sawa mjomba. Hem, tunaomba utuletee huyo mwanaume wako. Tunataka tumuone, sawa? Tunataka tumuone huyo mwanaume wako.
Halina shida muda wowote, yani hata sasa hivi, kesho, kesho kutwa, mimi nikisema tu nimlete, namleta, haina tatizo.
Sawa mjomba, haina shida, tuletee.
Mimi ndo maana mjomba nakupenda, lakini mimi na mama sijui kwa nini hatuendani sawa. Lakini wewe
Haina shida, haina shida mjomba wangu, tuletee tumuone tu.
haina shida.
For more updates, subscribe our YouTube channel.